Kuna vitu mob zina happen Nairobi, watu wengi hawa understand cultures ya Nairobi cause si watu wa Nairobi.
Yeah.
Gava yenyewe ina watu wa Nairobi.
So according to him, so Teams University Simpson ai.
Are concerned about that training institute and we are concerned about how many years the lady alispend akiwa high school.
Oh, mpaka nimemwonea huruma jo.
18 years imetosha Kenya mtu yeye azaliwe mpaka graduate secondary school.
18 years jo. Yeah, jo. Huyo alianza na akamaliza na 2015 alikuwa anamaliza na manani?
Yeye alikuwa na wow.
Kwa anamaliza na majenzi fulani ama
Alikuwa anamaliza na tujenzi huko.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 464. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na a friend of the show ama a dysfunctional member of the show.
Special projects ambassador, special Robo mwenyewe special projects.
Yes. Robo.
Na kwanza sasa kuna two special projects.
Yes. Gani?
Kuna, unajua watu wanashangaa nimetokea na kuna birthday. But kuna birthday ya Kenya, hiyo ni Madaraka Day, so lazima ni cut kila kitu ni come.
Yes.
Alafu pia kuna hii project Kanairo inaendelea. Kuna vitu mingi zinaendelea hapa Nairobi which si vitu true.
Yes. Yeah.
Ni vitu disheartening, ni vitu zinachokesha, ni vitu the true godfathers wa Kanairo wakisikia wakiwa kwa grave wana mabone zao tu zinazidi kucrack huko ndani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Because nimecheki lately wasame kwa kizusha sana ati tumeacha Kenya irani na wase wa ocha for too long. It's time for the so-called urbanites kuanza ku rise and unaichukuaje?
Brother, kuna problem bigi sana. Ukiangalia hata gava, ukiangalia gava unasemaga ina represent watu wote, lakini hakuna face ya Nairobi kwa gava.
Yes.
Cabinet haina face ya Nairobi, ma PS hakuna face ya Nairobi. Alafu ndo unapata hata sahii imefika mpaka kwa Nairobi County yenyewe haina hata face ya Nairobi original.
Yes.
Ndo unapata sahii hata governor anachuja watu kutoka kwa makeja, kitu haijawahi fanyika since Nairobi ianze. Unaona?
Unamaanisha nini na hiyo kuchujwa kwa makeja?
Si mko watu wanachujwa, watu wamekuwa kibumburushwa kwa makeja brother.
Nakumbuka nikiona sijui New Ngara Estate sijui watu wanatolewa.
Ni Ungara, Kariakoo, Kariobangi South. Alafu unajua Sakaja ameanza na ujanja, ametarget zile sort of nika high end council houses, hizo ma flats 'cause ni ma 2 3 bedroom hivi.
Yes.
So ameanza na hizo. Alafu kuna amefanya blunder brother. Sakaja Joni, tulikuwa tunafikiria watu watasakanya na Sakaja, but watu wanakanyagwa na Sakaja bana.
Yeah.
Sakaja instead of kukam acheze ki Robin Hood kama gavana wengine walikuwa hata mamea walikuwa before. Yeye anakam tu ana rob the hood. Yeye sasa ni robbing the hood.
Yeah.
Unaona?
Kwani nini na happen hizo maesto? Because nakumbuka nikiona hizo story but walikuwa wanajitetea ni rent arrears, I think.
Ndio, ni rent arrears brother. Na hatujakata.
Yes, yes.
Na hii ni kitu naambia watu wote wanaishi kwa council houses. Rent lazima ilipwe.
Yes.
Rent lazima, hakuna kuishi bure, unaona? But kuna dynamics zile ziko kwa hizi house za kanjo, watu wengi hawa understand.
Yes.
Mtu amezaliwa kalelewa Kanairo ndatazielewa. Kuna dynamics. Kitu ya kwanza hata kabla niende mbali, watu wengi wana deni julikamna kuna waiver Sonko alipatianaga.
Yeah.
Sasa ndio angalia hizi balance. Sonko anapatiana waiver, Sakaja amekataa hakuna mambo ya waiver na nang'oa watu kwa hao.
Yeah.
Unacheki hiyo difference. Huu Kidero alikuwa hapo, hakuwa isumbua watu. Watu walikuwa tu wanapewa ma warning na watu wanalipa watu walikuwa wanalipa lipa, unajua.
Wanaipunguza.
Then COVID ikakam, Sonko akaona watu wanaumia nini, akaambia watu wampatie waiver. Alafu kulikuwa bado na issue ya mara kulikuwa na NMS.
Yes. Yes.
Watu walipe NMS, mara watu walipe KRA, mara watu walipe county. So kulikuwa na nikawa tu payment method mingi. So kuna watu genuinely walilipa, unaona, but receipt ziko, but huko back end hazionyeshi where the money went.
Is that the yeah.
So hizo ni noma. But pia kuna watu tu walileta ulegevu, wana arrears mob.
Yes.
But that was not the way to do it. Hii kitu ilikuwa inataka tu watu waitwe. Unajua keja za kanjo zote hizo mtaa ziko na ma hall, ma social hall. Ilikuwa inataka meetings zitwe kwa social hall, Watu wakamu wakae waambiwe ni aje jamaa, na list imekuwe published na iwekwe ihangiwe hapo nje, hii keja, hii keja, hii keja, mna do, mna deni, hii deni tunataka mlipe 50% within the next 3 months, then hiyo ingine tunawapatia the next one year mkwe mmemaliza. Failure to do that, atakuwa na budi ile kuwato watu wakuwe na sort of an agreement, hizo ma payment plan and all that. Lakini alikamu tu watu wakaanza kubumburushwa kwa mahao.
So place kama Kariash nini imehappen? Kuna watu wametolewa?
Watu walitolewa wengi Pango, watu walikuwa wanatolewa ni Ungara, watu walikuwa wanatolewa Karia. Alafu unajua kuna mistake ingine, ndo nakwambia hii Nairobi hata watu sijui wako wana surround Sakaja plus yeye mwenyewe, sijui kwa nini wa understand dynamics, culture, tradition na social aspect ya Kanairo, especially Eastlands, eh?
Yes.
Anachukua vijana wa mtaa zingine, wanakaa wanang'oa watu tuseme for instance, wacha nipatie ni example. Unapata Kariakoo, anachukua vijana wa Kije, vijana wa Ziwa, wakuja watoe watu wa wapi kwa nyumba wa Kariakoo.
Wa Kariash, yes.
Same thing atafanya the same, aende atoe watu wapi wa Jeri. Anasahau mtu wa Ziwa na mtu wa Kije most probably relatives wake ni watu wa Kariakoo. Wajua zile watu wamekatiana ka kuna keja moja nasikia jamaa alienda au akitoa mtu ihao, by the time anakuja block ingine anafika hao imetuambia, "Jamaa jo, hii ni nyumba ya father in law wangu."
Yeah. Sasa ikabidi atulie.
Achanga tupua nje. Hey, watu ni marelatives, eh? Hey, alafu pia kuna gezile anatengeneza enmity haitawaisha. So kuna watu hizi mtaa wametolewa, so naona ni mavijana ile mtaa ingine ndio wamekama watakutoa, watangoja skuli wata revenge, anaanzisha cycle haitaisha. So siku moja watu wa hii mtaa watatafuta excuse ya kunyosha watu hii mtaa ingine. Na mi nakwambia mwaf, cause mi ni next, hata wewe unajua si tumekuwa Kanairo, tumefanya vitu mob Nairobi. Nishaona hizo vitu hata na ball nikiran Kothbiro, watu wanakam wanamaliza grudge za kitambo, wanakam kumaliza 2 decades later. Na hizi ndio vitu hizi hata kung'olewa kwa manyumba ita happen. Sijui kwa nini kuchukua tu ma county enforcement officers wao wakuja watoe watu kwa makeja, alafu kuzidisha vijana yeah.
'Cause mi nilikuwa na assume hivyo wanatumia hao macounty enforcement.
Wapi vijana wa mtaa, alafu sasa kuzidisha akachukua pia kuna mavijana wa mtaa wale walitake advantage ni job, wakakama wanafanya job, hata wanaongelesha wamadha, wambia madhe, si tu tuko kazi hiki, wakivunja si tunaambua tutoe, tunatoa.
Walikuwa wanatumia mavijana tu wa mtaa.
Kuna watu walizimia Kariobangi South, kuna madha alicollapse huko, ilikuwa mbaya huko K South, eh. But kuna vijana saa wale walikama wakachanganika na hawa, so wametoka area zingine, pata vijana wametoka nini Githare, wametoka Bangu, wamekama wameingia nao, au sasa ni kuiba.
Kuja kuiba.
Lori inaenda, so akishabeba vitu zinaenda Dago, au kujua lori wanashukisha mavitu, so unapata mtu electronics nini zilibebwa hazipatikani, zilishadondoloshwa.
So zilikuwa zinafaa kwenda Dago kufanya nini?
Dago ndo wagana nini yao store, ka store madepot ya kanjo. So hizo vitu watu wakitolewa kwa house upelekwa huko. So zikishafika huko hata handling nini, ukiwa kikamkapa unapata TV ka ime instead of kufunguliwa itayankiwa off the wall.
Yeah.
Alafu hujui kama hakuna mtu amesimama anaandika vitu zinatolewa kwa hao. So we hata ukikamkuteta utateta ni nini ulikuwa nayo.
Yeah.
Unaona? Ilikuwa ni kitu mbaya sana, but hii ni robbing the hood. Hizi mtaa.
But Sakaja mujuaga ni mtiaji. Watu wanajuaga huyo ni msesjai.
Alafu unajua noma kubwa sana, watu wengi wanajua pia ni comrade wangu. Juu ya vitu tumefanya naye ka kitambo hiyo Kothbiro and all that. We are good. But watu wengi walikuwa wananipigia simu.
Okay, ngani boy wako ni poa. Mi lakini waga ni mchomea mbaya.
Watu walikuwa wananipigia simu, Robo usiongee na Saka. Mpaka mimi sasa nilikuwa sishiki simu. Uzuri hata sikuwa Nairobi hiyo kisange kihappen. But ni kitu imehappen, si kitu poa. Ni kitu angefind another way ya kuihandle. Especially brother, kumbuka hizi keja za Eastlands, najua ziko na deep history, eh?
Yes.
Kina nani Tom Mboya, kuna nyumba yao hapo. Obama mwenyewe aliishi Kariakoo, Mwaf mwenyewe aliishi Kariakoo at some point.
Yes.
So unaona ina deep deep history na watu wametoka Eastlands wametapaka all mtaa zingine Nairobi. Hata yeye saki kamku campaign, utakamku campaign maluli to watu kwa hao. Watu wanatoka chuo, Wanapata nyumba hakuna kitu, nyumba imepigwa lock.
Yeah. So hizo keja wamepatia wase time ya kulipa ma wanaenda kupatia na hizo keja zenyu waga hot cake.
Hapo ndo conflicting. Alafu unajua kuna watu alafu kuna watu wanarudi sai kwa manini, kuna watu nikawa wanapewa. So worst, kuna madamu huyu, kuna madamu ni chief officer, sijui chief officer housing ama chief officer kitu. Ai, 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 ai. Ah, huo madam jo, hai, huo na anaongea mbaya.
Yeah.
Alafu funny enough alikuwa na work kwa youth ministry. Alafu kimwongelea anafaa kuweka young young, sijui either ni mpunk, amelelewa kwa do, amekaa msa amepata job, haelewi watu.
Yeah.
Wajua unafaa uelewe pia watu unaenda kuwork nao, nini inaendelea huko culture. Alikam hakuna cha kuongea na watu, ye ni kutishia watu. Mpaka naambia watu, kuna clip nilitumiwa akithreaten watu akiambia si mimi ndawatoa. Ati ana employees wake sijui anaishi Ruai. Atawatoa waingize hapo.
Yeah.
Kumbe kuna njama imesikika, watu wanatolewa, then kuna watu wanalipa, wanaingiza kuzo makeja.
Yeah, ndio niko sure.
So
'Cause hizo keja najuaga. I think vile tulisikia juu ya story ya Niungara tulikuwa tunaponga hizo keja waga hot cake. So utapata mi nishaipatianaga story ile keja tulikuwa tuna stay.
hot cake mbaya.
Hiyo I think ni block B. Nini B32 huko juu. Hiyo keja silikuwa ya bro ya Grand Buddha, so nikaa Grand Buddha yetu. Vile aliuza in quotes, si alipatia msee fulani ndio jina iende ichenjiwe. Na ilikuwa kitambo kabisa, I think ilikuwa 97, alilipa 250K. Unajua 250K ya 1997 ni kama mita ya saa hizi, si ndio?
True, true, true.
Yes. Ndio tu jina ichenjiwe. So nafikiria wase wakanjo watapatiana hizo vitu for free.
Lazima si wanakula ganje.
Zi, lazima wakule ganji. So wakiona kitu kama hiyo, kama vile una blame Sakaja, hasa wakicheki ni opportunity ya mamita kadhaa. Kwa sababu unajua hizi keja sijui zikiwa wapi wapi, ndio wakipatiana kila keja hata na mita moja ni pesa mingi sana. Kwa sababu wengi watakuwa ready kupay.
Ndio moja.
Cause
Hata si mita moja, kuna watu watatoa do zaidi.
yeah.
Unajua kuna kitu unaona hizi keja vile umesema we ni babu yako ndo alikinda, si ndio?
Yes. Yeah.
Kuna watu unapata walikuwa na family issues. Kuna family ingine walituambia hao walikuwa hawana noma, ni vile ile story ya waiver. Alafu kuna family member during COVID akadai. Walikuwa na issue sawa na debate fight, huu nani anabaki kuyo hao, sijui mtu wa madam gani nini. So before I settle down, yakapatiwa, ampatiwa keja, walimalizia story December.
Yeah.
So kumalizia story December, so ndo anapata kumbe deni zao ni mob. So alikuwa ameanza semana, ameanza process ya kulipa, then bam, anatolewa kwa keja. Unajua kuna watu najua watu wengi wata complain. But kuna how Eastlands, especially keja za Kanjo, how ziko. They are ni more than houses, they are homes.
Yes.
Ni mahali mtu ameishi, then mtoi wake hivyo hivyo
Mtoi wake wanalipa rent but still ni kama wanafeel ni kama na a certain level of ownership.
wana own.
Yes.
Exactly, because watu wamekaa huko more than 40 years, especially say na independent.
Na ni literally affordable housing but not bullshit affordable housing, si ndio?
Very true. Exactly.
Yeah.
Exactly. So zilikuwa ni affordable za county. So tunashindwa saa kimaliza hizi, next ataenda ganiza chini kidogo akina Ziwa, Bondeni, unaona? Huko tena atapatana tena na lock ingine.
Yeah.
Kwa watu wametoa hizo za kija za chini, pia unajua kuna maarrears. Sasa ataleta kina nani kuwang'oa hao?
Yeah. Kwango.
Ndo nasema kuna vitu mob zina happen Nairobi. Watu wengi hawa understand cultures ya Nairobi cause si watu wa Nairobi.
Yeah.
Gava yenyewe ina watu wa Nairobi.
So according to him, so Teams University Simpson ai.
Ah, hao si watu wa Kanairo, brother. Kanairo bro, nani ashaichuja watu wa Eastlands kutoka kwa mahao since Nairobi ianze? Angalia mtu kaa Ladwa akiwa yeye ndiye alikuwa the last mayor.
Yeah.
Hakuwa anasumbuana na watu, yeye alikuwa anaambia watu jamaa keja mlipe, na anakamna anabonga na watu. Hata the first governor Kidero pia yeye alikuwa tu hapo akapambana na raia, akapambana nao. Sonko akaingia, Sonko mpaka akapatia watu waiver. Sasa huyu na anakam anaambia ati waiver mimi sitambui, tafuteni huyo jamaa mali yuko. So nyi ni mtoke kwa makeja, unaona? Na hiyo waiver kwanza angekama ambia wote okay sawa. Juu si kila mtu ati waiver, si kuna watu wengi hawana madeni pia.
Yes.
Itakuwa tu ni wale amnayo, wacha basi tufanye hiyo ya 2019 kurudi nyuma tumetoa, lipeni ingine. Unaona? Alafu pia circumstances, nobody wants to live for free.
Yes.
But pia tunafaa tu to understand saa zingine Wewe mbona ulipi nyumba? Hii nyumba inakulemea, itabidi kama inakulemea, si kama kuna mali ingine unaweza enda, alafu hii nyumba tupatie mtu mwingine, pia ni sawa, unaona?
But
But kukwe na watu wamekaa. Eastlands inasupportiwa na kitu inaitwa hiyo social housing. That's why kila mtaa Eastland iko na social hall. Kuna that family in it.
Yes.
That's why utapata mtu wa Ololo ana relatives Jeri. Ukienda Kibich huko nini, pia uko na relative.
Yeah.
There's a way hizo keja za kanjo na si Kenya pekee, hata ukienda, cause tumecopy from UK.
Yes.
Ukienda UK, keja za kanjo ni the same. The low cost si slum, but ni watu wa hali ya chini.
Yeah.
So kuna mtu analipa keja 30K, akisikia mtu analipa keja 10K na ana deni, anaanza kuanda. But same way pia mtu analipa keja 100K, atashindwa huyu analipa 30K aje?
Yeah.
And it goes on and on and on and on. Kuna watu wanalipa keja 1M per month, si ndio?
Yes.
So hivyo ndio iko, but
Hizo makeja za nini, from Ziwa to Kariash to hizo akina Niongara, rent range from what, do ngapi wale wasesa do kanjo uchukua?
Dokanjo uchukua, unaona ka Ziwa na Bondeni na Jeri na Salem, Baha, Ololo, kuna gatukeja tudogo zoaga keja type tofauti tofauti.
Ololo. Akina Ololo itu tukeja ndogo ndogo. Yeah.
So kuna keja tule tudogo kabisa utapata watu wanalipa so 9 thao, but si keja bigi mwafu waga ni keja ka bed sitter.
Yeah, najua kama ni ka bed sitter literally.
Basically ni bed sitter, alafu bado loo ni zile za nje. So mtu akisikia mtu analipa keja thao atasema ke thao mi naenda huko, but utaenda upate ni sort of siku hizi zimekuwa ni kaa slum tu.
Yes.
Alafu sasa zinaenda zikienda thao 2, thao 3 mpaka ufike hizo maflats zile watu wanalipa 10, 15 ukiendelea.
Oh, okay.
But hiyo hata hao tunasema zinatengenezwa sahii, wangeza copy hiyo design ya ingekuwa poa, especially sizes.
Ingekuwa better 'cause zile najua, yes, zilikuwa na size. I think you know one of the things watu walikuwa najuaga jua keja za kanjo, keja za gava zilikuwa na size.
Size true.
Utu tu vitu tu nilikuwa na cheki watu wametengenezewa ni ndogo, hazina size, zimekam na ile design ya machinese, na machinese wanajuaga kutumia minimal space, najua hivyo. Sisi hatujui, it's not in our culture. Wale wasi wanajuaga vile design bed itakuwa inatolewa kwa wall alafu inarudishwa, unacheki. Sisi hatunaga hizo.
But wajua wa Chinese pia ni wadogo wadogo. So wanaweza jenga nyumba ndogo.
Yeah. So yeah, majuzi nilikuwa na msee wa China hapa ananiambia vile
Uteka mtu Mkenya hapo, Mluya yuko 6'5", weighing 200 pounds, aingie kwa
yeah, hizo ni nini tricky. But tukitoka hapo wacha tu bonge joy story. Kulikuwa na Equity issues sack notices to 1200 staff in a single day, sindio?
Hey.
So bank gives employees a 2-day firing ultimatum. Then ikakuwa Equity Group on Wednesday issued sacking notices to 1200 staff in the wake of internal investigations that revealed suspicious transactions through employees' bank and M-Pesa accounts, deepening the job cuts that started mid-May. The termination notices follow in investigations that kicked off on April 14th as the bank seeks to curb cases of conflict of interest amongst its staff. CEO James Mwangi said he'd be consistently ruthless in the purge against unethical workers. It doesn't matter how many I'll lose. I don't even care. I've just started the journey. I'll protect the customers and the bank. If you've eaten Mama Mboga's chicken, the moment of reckoning has come. So alikuwa anabonga juu ya kuna mafala Mama Mboga akitaka loan wanadai lazima atoe lunch. So alikuwa anasema hiyo ujinga lazima ibaki imeisha.
True.
Alafu sasa ndio ikabidi hiyo story nacheki. Alafu kunasema if you gave a loan and the first transaction from the loan money is to your account, you won't even want to come before the panel. Unajua kuna raya zinakuwaga za kawaida hivyo, akupatia loan, si ndio? Ana approve loan yako, alafu unacheki vizuri kabisa loan imeendea robo, then kidogo robo amerushaga kitu kwa M-Pesa account yangu.
True.
Alafu unajua siku hizi kuna digital footprint, unajua.
Very true.
So yeah, so amesema mafala waishie.
Ah.
So unaonea huruma ama?
Waishie. Ah, kuna huruma ni mtaa, brother, wacha waishie. 'Cause kuibia mama mboga, bro, mi hata madhangu alikuwa mama mboga.
Yeah.
Kifikira vile alikuwa na break back na ka break, literally ka break back. Akisearch search. Alafu kuna ngati tu pia inataka ikule rahisi. Wacha tuwafyekwe. 'Cause brother, unapata malika hapo Umeenda, alafu hizo loan si do mob, nika 70 kgs, 50, au madho endaga kuchukua loan ndogo ndogo.
Yeah. Alafu anachukua like ashu kutoka kwake. Tayari amechukua profit.
So kwanza kuichukua chwani ngive already nachukua 5, so literally do unapewa ni 45. Alafu jamu unasikia, acha nikule ka 10, tuko watatu, so kiteni imeenda. So madha anakula 35 ama 30 na loan ilikuwa ya chwani, by the time anailipa na interest amelipa 60. So literally unaenda 30K less, hasara.
Yeah.
Unaona ayo, wacha wachujwe, brother.
Na akishindwa kulipa na mafala watakuwa frontline kumharakisha.
Au kwanza ndo watakuwa wanacheza kaa Sakaja na huyo chief anaitwa chief sijui chief nini officer housing, kitu kaa hiyo, takuwa mbele hapo, toa hao, toa hao.
Yeah.
Unaona, wakienda kuharakisha wamama, hiyo sipo. Wacha wachujwe, brother.
Yeah.
Wacha wachujwe cause
'Cause siku hizi umesikia hizi stories za banks. Hizi stories za banks hapa Kenya zimekuwa dangerous 'cause like bank staff wana need kuwa vetted kabisa. Majuzi kulikuwa na ule madha, I think dem fulani, I think anaitwa Dhiambo. Huyu dem alidedishwa, alikuwa ame withdraw like 250K.
50K, yeah.
Alafu akitoka kwa bank akafuatwa akanyang'anywa. Alafu kuna huyu msee alirobiwa na wase alikuwa anakaa kama karao.
True.
Na alikuwa ametoka kwa bank.
Makarawe si hapa tu Mombasa Road.
Alikuwa ametoka kwa bank. So inamaanisha wase wako kwa bank ndio wanadu hizi ma schemes. So au katika sana na raya kaa sisi zile tuko strictly digital. 'Cause hao wanatakaga mtu wa counter. 'Cause mtu wa counter ukisha kama I think ushaisikiaga ile yao ati unachukua do na kuambia ati zizi do yako lazima itoke huko ndani. Then anaenda anajipaka sijui mkono something. Fana kama anakupatia pesa yako, akishakupatia nakuambia asante sana, afu anakuguza mgongo hivi, alafu ati apparently anachaka mark. So ukitoka tu nje, raya zinajua mse ako na do zinaanza kukufuata. Unacheki?
Hata
Alafu that's how unapatikana, eh.
True. Hata kuna hiyo design ya kuiba ni ka old school but kamerudi sahii, inaitwa Ikombi.
Yeah.
Ilikuwa very very famous hapo early in the century, ma 201, 202, 2000, 201, 202, 203. Ilikuwa very very big kabla Michuki ya aishule shoot to kill order, so wagondi wengi wakatoka tao.
Yes.
So inataka kitambo alikuwa na mtu anavaa suti, huyo ndo alikuwa trustee, mtu anawaka kwa bank. So akiingia any branch tao, si unajua watu wanajuana, pia anajua ndio. So jamaa alikuwa tu ana hang around, anaona nani ana withdraw do mob, ukitoka anakufuata, alafu anapatia mtu yuko nje signal. Unaona signal tu design yoyote, taki point tu, huyu anajua ni huyu.
Yeah.
Unaona kufuata, alafu unaibiwa mali huko mbele. So sasa hii siku hizi watu wanafanya bank ndo wamekuwa wajanja, au wenyewe sasa siku hizi ndo wanapatiana signal. So utapata mtu akikam, maybe anakam withdraw do poa, alafu anaona ni jamaa hajakuja na sasa anaanza kuwa na ka security hivi, ana delay, anafanya tu delay, hata asimame aende nyuma arudi, then ule mtu yuko kwa bank ule anajua huyu ndo the guy, so anawak na mtu pia already yuko kwa bank, ama mtu atakuwa nje, shapatiwa signal, unafuatwa tu polepole, alafu unaenda unaibiwa huko mbele.
Yes.
Si kuna jamaa buda fulani pia aliibiwa kwa corridor pale, sijui ni Standard Street, CCTV zikamchukua na ametoka tu kwa bank tu hapo, alikuwa sijui na chapa ngapi, alikuwa na 1M kafinywa.
Yes.
So watu wanauliza, "Ah, 1M mbona kuwa na polisi?" So saa zingine unajua unachukua bado kwa hii building unaenda kwa hii building ingine.
Nakumbuka nikisikia story yake ilikuwa very close, akapatikana.
So hapo in between, very close hapo hapo, unaona, ah, hii ni shadu, unaona, ah, hii si niko tu hapo, hakuna mtu ataona kitu nafanya. Kumbe hao watu wa bank wanapatia mtu signal, alafu nangoja huko nje na mob ya watu kaa 15 ama 20. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Ikombi, ilikuwa inaingia na po, unaona?
Na unaweza dedishwa. Unajua in the process unadedishwa ukitry kukatana hiyo do. Na saa zingine unapata umekubali kifo juu hiyo do ni everything you have.
You have true, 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 true.
Acheki. 'Cause majuzi hata kuna boy fulani, I don't know, na need kumtafuta, alikuwa ananipatia story ya madhake. Madhake alipataga pension, alafu akaipeleka kwa one of these local banks, akabaki ameiseti. Alafu madhake anaga hizo digital banking, inakuwaga strictly yoenda kwa counter. Najua kuna siku ashapigiwa simu from nowhere, this person had all the details about her account. Ati yeye najua uko na hii pesa, najua uko na hii pesa, tunataka kusafeguard pesa yako, so tutumie hiyo code imekuja. Yule madha anyiti rada, tupatia na code. The next thing, do yote imeenda.
True, true.
2.6, ilikuwa ni 2.64 million. Imeenda tu hivyo.
Blunder jo, blunder.
And you know clearly that's bank staff member ndiye alipatia na hiyo information.
So
Hakuna vile information kama hiyo. Saizi robo inaweza kuwa najua information yako ya bank.
Unacheki? Najua hata una bank na bank gani. Unacheki? So for someone to have that information has to be an insider. Alafu alikuwa nasema hiyo bank iko very like ako remorseful, na sa hiyo umadha amebank now for so many years na hajai do any online transaction. Mpaka nikapatiana story fulani, nikacheki fala fulani iko hapo na ni correct, ananiambia sijui nini nini. Nilikuwa napatiana story kuna time vile subaigi vitu, so najuaga like kuna msee anatoka majuu na kam hivi, nasema wacha nichukue kitu kutoka kwa Walmart iende kwake, alafu anikujie nayo, si ndio? Hizi vitu cheap cheap, nakuaga mostly matisho, jeans, vitu kama hizo. So nakuaga vitu za $5, $10, $15, nakuaga vitu affordable kabisa, ikienda sana ni $30. Kuna siku nishacheki speaker fulani ilikuwa on offer, nikaamua kutry kuibuy. Speaker ilikuwa $230. Walmart walifreeze card yangu for one month because walisema this is an unusual transaction, na ilikuwa Walmart wenyewe walinitumia mpaka email like hii ni unusual transaction, so lazima uprove ni wewe.
Ujushazoea ni wewe.
Bank inakubali 2.64 million itoke. Kumbuka ile yangu ni $239.
Yeah.
2.64 million itoke kwa mama hukujaga every time, anakujaga kwa counter kudo every single transaction, alafu nataka kuniambia it's not an inside job? Kwendeni huko, nacheki.
Hiyo ni inside.
And kuna kitu moja ubuda alisema, bado nani, James Mwangi sema the currency of the financial sector is trust. I made a promise to Mama Mboga that when they come they'll get a loan. Taking Mama Mboga round because she has not paid lunch, I won't take it. Trust ni very important. Ukisikia hizo stories za mabanks that older people wana lose everything in their accounts, it's dangerous because even for us kitu kama hiyo inaweza happen.
Hii ni noma, brother.
Yeah, hiyo trust ni important sana.
Ndo inanipeleka kuwa jamaa wa statue huyo, anaitwaje huyo? Hapa ngojwa IEBC akisema document zake zote ziko kwa cyber, ndo akwambia vitu zingine haziwezi.
Tushatoka huko jo. Yeah.
So unaona hata inanikumbusha kuna movie fulani inaitwa Beekeeper. Si jamaa Jason Statham, neighbor hapo, mother kakulwa tu do hivyo hivyo.
Yeah, wale mafala wanaibia watu.
Na pia kuna mali kitu ilifanyika. Ni wapi huko? Same same.
Huyo boy mwingine anataka kuja hapa.
Kuna mother.
Kuna boy anataka kuja kupatia na suri ya madhake.
Kuna mother somewhere nimesahau.
Kaambia kuja tuongee.
Ye pia tu
Hata mabuda ananyoroshwa hapa nje. Tujue tu ni everyone, even younger people mnaweza nyoroshwa, but haifai kuwa, because not everyone can deal na digital money, si ndio? A few people have to deal na your hard currency.
True.
Haifai kuwa like every time you're dealing with hard currency you are risking your life, because mse anakuset up. Hao wezi wakijua uko na pesa fulani, they'll want it, na ukikataa they'll be ready to kill you ndio wapate hiyo do, unacheki?
Ngoja ngoja mwana.
And hiyo time it's the bank that you bank with that has ended up putting you in danger. So hii purge ya nani inanibamba hii, hata hii purge ndio itatoa pia wase wa violence. Unajua hiyo purge ya kutoa wase wanaitisha bribes ndio wapatiwe loans au wapatiane loans, wa approve loans, hiyo ndio itanini, 'cause
True. Very true. Uto tu ndo tu crooks huko. Though unajua pia amekam saa zile Equity, unajua wali make losses, eh?
Na haku make losses, ni profits tu zilidrop.
Hii quarter. Yeah.
Naona mekiki pesa ngapi? Nachikiti profit zilidrop to 14.8 billion in the first quarter jo.
Or profit zili drop. Oh, so hiyo ni noma, bro. Hiyo unajua profit for the board wanafaa wajue tu na shareholders wanataka tu kuona vitu zikienda juu.
Lakona mekiki do ngapi jo?
Profit ikidrop wanaangalia nini? Kumbe confidence ya watu na bank ndo haiko. So confidence ya watu na Equity nika ilienda chini. Na ndio maana kaissue powerful statement akasema, sikia, huyu ni jamaa ameenda akafanya aka think through kabla kuja kuongea. Amesema currency ya banking ni trust.
Trust.
Currency ya currency. Because sisi tukienda bank tunadeal na currency, notes and shilling.
Yes. But hao ni trust.
But au ni trust. That's a very, very powerful statement. So hiyo trust ikiwa eroded, watu wataenda huko.
Yeah.
Watu wataenda na hence profit zote zimeenda down. Hiyo tu. Hiyo tu. Hiyo ni noma. Hiyo brother, kama huwezi bank in confidence, hautaenda utabank. Utaamua uweke do chini ya.
Yeah, chini ya mattress jo.
Ama kuna kakitu hapa pia.
Yes.
Kuna do hapa?
Hakunaga jo hapo jo.
Maybe mtrust mabank umeweka ma notes hapa.
Yeah. Yeah, mi kitu fani nakuaga na deal na digital money, na nikisikia kitu kaa inakuwa scared, 'cause hata nikisikia hiyo story ya madha vile alinyang'anywa do yake yote, nakuwa scared, 'cause unajua do ikiwa kwa bank uko sure iko safe.
Yeah. Yeah.
Acheki, alafu sasa unasikia mafala fulani. Mi sasa sitakagi hiyo story, mi sitakagi story sijui we are calling you from the bank. Mwaga na specific numbers za bank na uwaga nimezisave, na hizo namba zikinipigia pia kuna vitu mukata. Kuna time ingine kuna dem fulani alijam na mimi cause alikuwa nani help kitu, alafu ananiuliza nimpatie ile CVV card yangu huko nyuma. Nikakataa kumpatia, kaambia tu acha nitaenda kudioni, na ilikuwa tu amecall from the bank itself, but nilikuwa nikishakupatia CVV na uko na hii namba yangu hapa juu, you can do transactions on my behalf. Unajua hivyo naweza kwa hapo ni alafu mudos kaa niko mteja jo.
Hapo
Naamkaga masaa 4, naamka masaa 4 na notice at 7 a.m. transaction of $300 ilifanywa.
ulifagiliwa.
Mi hiyo $300 ni heart attack kwangu jo, mi siwezi afford kupoteza doka hiyo. So yeah, so kuna hii history ya Equity, kuna hiyo page. Alafu Kenya tunafaa kuanza hii ujinga, kuacha hii ujinga ya like we are so dishonest, eh? Tunakuwaga dishonest to levels zingine zile ni scary, unajua hivyo, like everywhere unaenda kuna mtu anatrai kukuibia.
Wakenya sisi we are thugs by nature, eh? Yaani tu kitu ya kwanza Mkenya ukipata naye anafikiria ni kulima. Kuna mlami fulani ametembea tembea, alikuwa tu anapiga tu raundi zake nini, akitry tu kuobserve, asalimia na watu, anasema kila mtu alimsalimia, either alikuwa anajaribu vile atamuomba do ama vile atamuiba kitu.
Yeah.
So unashindwa, we are begging or we are stealing. So hizo ni gani? Unaona? But hiyo attitude tunafaa tuache.
Yeah.
Saa zingine pia we just try to do the right thing. Unaona? Fanye tu the right thing to try ku, ndio maana wa TZ walikuwa wamechoka na sisi on that.
Si lazima. Yeah.
Wanasema okay, Kenya we are thugs, eh?
So uko US na unatrai kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So vile so since wameamua kuleta TZ, wacha tuende TZ jo.
Ndio tuliwavamia.
TZ, kulikuwa na hii post nilicheki ya udem anaitwa Maria Sarungi. Unamjua? Maria Sehai Sarungi. Yeye ndio yule karibu akuwe kidnapped hapa Kenya. Yeah, ama akuwe abducted hapa Kenya. So alikuwa amepost ni fulani akisema vile waswa TZ waga wameseti ma CV zao zote kwa site ya parliament. Unajuaga hivyo? Yeah, waga wameziseti kwa site ya parliament. So ilifika level jo Kenya tuliwachomea mpaka ikabidi jo wa pull down CVs zao jo. Mimi sikuwa najua ati hizi raya waga zinaseti CV zao.
So je, Tanzania ni watu open, transparent.
Yeah.
Hapo nao wamewaga wamechoma wa Kenya. Wakenya in terms of thuggery tuko juu nini vitu mob tuko mbele.
Yes.
But in terms of honesty, yeah.
So skiza jo. So alikuwa ameandika Parliament Tanzania yanks CV of its members on website after embarrassment. Contrary to regulations and principles of good governance, the Parliament of Tanzania has hidden the profiles and CV of all its members after its online row with Gen Z Kenya revealed that many have basic education only. The website, which required also to have a contact for every MP, is hidden. Alafu akasema udema kamaliza, asante majirani, mwe wanyorosha haswa. Alafu pia sasa bunge Tanzania, rudisheni hizi CV, acheni uhuni.
Wacha tuangalie. So kuna hiyo page ya CVs unacheki ikiwa empty, alafu jo kuna CV ya huu madha. Kuna madha anaitwa Tauhida Cassian Galos Nyimbo. Sikia hiyo. Anaitwa alafu alienda primary Darajani Primary School, Seko Mfeneseni Secondary School, alafu Dole Von Secondary, alafu Ubago Secondary, alafu Ubago Secondary tena, si ndio?
Sare jo.
Ni kama alistop at some point. Diploma ndio inakuwa interesting jo. Community Concern Training Institute. Ukicheki Community Concern Training Institute iko Garissa jo, ni hapa Kenya jo. Cheki vile inakaa jo. Huyu ni MP alienda hapo jo.
Alalalalalalala.
MP alienda Community Concern. Hii ni ile
Hapa ni Kenya. Kwanza naona ni Garissa mpaka hiyo PO box eh.
Garissa, si ndio? Ushacheki ile, ushasikiaga ini ile unabonga na vile Rapcha alikuwa anasema ati vile alizaliwa, ati ngoma ilikuwa inacheza kwa background, ilikuwa ile "I'm deeply concerned." Hapo ni akajua tika poverty, anaenda kuishi poverty for hiyo childhood yake. The same thing, Community Concern
Kwanza hii ni NGO CB ama ni CBO?
ni chuo jo.
Ni chuo.
Community Concern
Ala. Hey, hey, hey.
like ina train nini? Ni ka building tu fulani.
Ngoja kwanza hata kabla tuende huko. Huyu anaitwa Nyimbo. Nyimbo si jina Kijaluo.
Nyimbo.
Eh. Oh, ya Kijaluo ni?
Si wimbo, nyimbo. Nyimbo ni mingi.
Oh.
Yona satafukia nyombo. Nyombo ni kuoa kwenda huko, si nyimbo.
Nishasikia hiyo jina. Alafu ngoja we mwafu kwanza. Kwani huyu amesoma secondary school miaka ngapi? 10 years.
Community Concern.
Angalia 97 to 98. Hiyo ni 1 year.
Yes.
Tuseme kwa form 1 ukatransfer. 2000 mpaka 2013. How many years are those?
Community Concern jo. Lakini
13 years. Alafu tena
hiyo ni seko. Usikuwa nimeangalia miaka.
sasa tu ndio hii 97 to 99 secondary school. Hiyo si ni 1 year.
Yes.
2000 to 2013. Hao alikuwa tena ama alikuwa anafunga.
Sina kwambia wewe ndio umetoka kunini TZ hapa nikakuonyesha TZ ni kuchoma.
Alafu 2012 to 2013 another 1 year. Alafu 2014 2015. Kwani huyu alikuwa anasomaga forever, forever high school student.
Mi sikuangalia hata miaka. Kitu fani, mi shida yangu ilikuwa Community Concern.
Yeah.
Nilikuwa naenda kwa Community Concern.
Mi niko concerned na hizo miaka zote za seko.
Sikuwa nimeona alikuwa seko from 97 to 2015.
Yeah.
So inamaanisha alikuwa seko for 22 years.
97 mpaka 2015 ni 22 years.
Yes, ama asi 18 years.
18.
Poleni. Alikuwa seko for 18 years.
Hey.
Like what the hell?
So mtoi Kenya amezaliwa.
Alafu kitu kwa fani, yeah, iza ndijo nimekuinterrupt ni ona vile imeandikwa Community Concern Training Institute.
Huh? Iko true.
Alafu kwa website yao iliandikwa aje?
Eh?
Umecheki imekuwa circled.
Email.com. Eh?
Community Concern.
Community Concern Training. Hii inakanika ilikuwa nini huko Thailand.
Jo. Si ndio jo?
Community Concern Training Institute.
Institute.
Alafu hapa email. Ngoja hata email ya Training Institute email.com.institute. .com.institute aje.
Yeah.
What is this?
TZ walichoma.
Alafu Garissa hii kwanza, in fact nenda Garissa nenda kuitafuta. Hii maybe hata ilikuwa ni ka CBO tu ya mtu hapo.
Yeah. But wacha tuambie wasi wa TZ jo, msicheze na sisi jo. Hiyo hapo mlidanganywa. Hiyo si. Mi nakuwaga si mzalendo, lakini ikikuja tu story zingine mi ni mzalendo mbaya.
We are concerned.
Yeah, I'm deeply concerned jo.
We as a Kenyan community are concerned about that training institute.
Oh, mpaka nimemwonea huruma jo.
And we are concerned about how many years the lady alispend akiwa high school. 18 years imetosha Kenya mtu yeye azaliwe mpaka graduate secondary school.
18 years jo. Yeah, jo. Huyo alianza na akamaliza na 2015 alikuwa anamaliza na manani?
Yeye alikuwa na wow.
Kwa anamaliza na majenzi fulani ama
Alikuwa anamaliza na tu Gen Z huko.
oh, damn jo.
Hey.
I don't know man, that's scary, eh?
Hiyo ebu fikiria Babu Owino akiwa kampo hizo miaka zote, si atakuwa amesoma kila kitu.
Yeah.
Na huyu bado tu yuko high school. Kwani alikuwa na repeat high school miaka aje jo?
TZ jo. But TZ wali make mistake kumes na sisi. Like sasa so hizi raya za TZ zinachoma. Ikika mtu chuo zinachoma kuchoma. Hakuna ti nini ama nini.
Like kuna pia kabuda fulani, kuna time wasee kuzwa Kenya sasa walianza kupost hizo manini zao. Kuna hata msee fulani, kuna time watu walipost msee akiwa parliament ya TZ, alafu na kadem fulani kakiwa primo hapa Kenya. Ulicheki hiyo kitu akibonga kilami? Na ilikuwa serious, na niko sure kuna watu watasema zi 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 zi. The fact they still use English, they have to be good at it. Hawezi sema ati nao ati tunasema tunajua Kizungu ati.
But brother, nikuulize tu swali. Unajua TZ, unajua pia ina mabeibe huko, eh? Watoto
Yeah, azi tuko na ubaya, lakini hatuko na ubaya hivyo.
alafu wana adabu. So swali nikuulize, mbona TZ ina develop at a faster rate than Kenya?
Inakuonyesha pia community concern is a very good school.
Is that a community concern is a good school? How come sisi na education level zetu ziko juu na kilami yetu ile polished Queen's English, mbona hawa wanatu kuna ukienda hata ile development zao zinafanywa much better, faster.
Yeah. Yeah. Sasa
Kenya, I think kitu inatusaidia ni vile tuko positioned geographically na pia internationally as that solid African country, but TZ wana come.
Yes, I think ya TZ pia there'd have to be the element of Magufuli. Kuna vitu zile Magufuli alifanya hoja yeye na hiyo udikteta yake, he did a few good things, eh? Alikuwa na insist on every coin had to be accounted for compared to Umadha. Umadha dictatorship yake ni strictly based on her staying in power. Haiko, haina any extra thing, unaelewa? Yes, so yeye anataka tu kustick na power. Of course Magufuli was alikuwa horror movie, so vile alidedi pia ilisaidia wase wa TZ. Sio time ndio Freeman Mbowe akakuwa Freeman. Unacheki ni kama aliretire tu, aliamua tu hii politics si worth it, so akabaki ametoka. But yes, ase wa Kenya wamekuwa embarrassing to education, and not just that pia, lakini usisahau pia Kenya tumejaza a lot of illiterates wale wana masquerade as literate. Mshachekigi nani akidismiss masomo, anaitwa Sudi. Sudi inasemekana ni class 4 dropout, si ndio? Ushasikia hivyo. Msee wetu wa Nairobi, of course, degree, education level yake inafaa kuwa sawa hata kama hana degree, but ye pia ametuonyesha vitu zingine za ajabu. Nacheki. So I think Kenya pia tukiangalia, tusiangalie ni kama everyone is educated. Of course Kenya ukitaka kuona places education uchoma jo ni Luo Nyanza jo, kina Ojienda. Ojienda majuzi jo ameishia hiyo area, aka launch, alilaunch inaitwa nini jo, alilaunch boda boda shed jo. Anatry kuwa governor wa 2027 jo, alilaunch boda boda shed.
Ndio mi bado na concern, eh?
Onge pia lepap.
Kenya ukienda parliament, eh? Uangalie au hata the whole structure, ukiangalia the numbers za watu wako suspected ati wajaguza kitabu at that high level, they are few, very very few, na always degenerate kam ni moja, Sudi, but that's him.
Yes.
But ukiangalia majority ni ma PhD, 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 ma masters and all that. But kuna something, either something is wrong with our education system ama there's something, kuna something funda bro kudeliver.
Sisi ni integrity tu.
Kuna tu vitu huenda hazikuagi, kuna kitu tu funny na happen na sisi, unaona, kusikienda mali ingine watu tu wako poa au vitu. I think kuna tu the way things are supposed to run and be done. Mimi kuna spaces mwafe, siwezi kudanganya, nimeenda unakaa na watu wamekula book, eh? Lakini ukikaa nao unashindwa, what are these guys doing? Au watakuweza kitu moja, watakama waseme, "No, no, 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 qualifications hapa wamekukata." But sasa ikifika nao, "Okay, can we now do the job?
Yes.
Tufanye, we fanye hiyo job, mi nifanye hiyo."
Yes.
Unachoma 10 nil, 10 nil in all aspects.
Sina kwambia story ya Ojienda.
Sijui, angalia Luo Nyanza huko, eh.
Ojienda ni professor. Ojienda ni professor na anaenda kulaunch bodaboda shit. Nacheki. Me, in my ideal world, the bodaboda business would be a very small business. Like I feel like Kenya inafaa kuwa na easier ways of movement. Bodaboda ziko super dangerous na vitu kama hizo. But wacha to go back to nini kidogo, TZ, pia tuko tunafaa kubonga juu ya TZ. Kulikuwa na ira inaitwa Honorable Joseph Kasheku Musukuma. So school education history, school name Fulwe Primary School. Alifanya CPEEE From 1979 to 1986, sindio? So Seko alienda wapi? Make a wild guess, alienda wapi after hapo?
Usiniambie mende hiyo community concern.
Nzi. Yeye unajua place ya education history inaishia tu hapo. Hiyo raha ilienda tu primo, ilienda tu primo jo, kaliishia tu hapo tu. Yeah. So it shows you how the leader is what matters, nacheki. So leaders ka kina Magufuli wameweza kushield TZ from sisi kujua TZ. But sasa juzi vile ule madha alisema, "Mimi najua sikupita, nilifika tu kidato cha nne, nini nini nini," tukakuwa zile za okay, tunaona sasa pale ulifanya, unacheki. But TZ wanachoma. Cheki tu Raila anaga tu primo, Africa disappear, 2010 ikaingia parliament. So raia kaa hizi ni zile unapataga vile Rapcha usemanga wanakalamba vile inafaa, because unajua hizi argue, yuko sure hadeserve your position because they are educated people in Tanzania, unajua. So akiingia hapo,
Ukimweka na nani na Babu Owino.
yeah, atakuuliza tu, "Wapi Oscar Sudi, tuongee?"
But mi bado nashindwa how they deliver more than sisi.
More than sisi. Nakwambia the leadership, it's all about the head. Yeah, the head.
Ina
Ruto akiamua kutuchange into a different country anaweza. Ajua hii kitu, everything that he says yusema, but akiangalia what he's benefiting. So akiangalia affordable housing ni 'cause ana supply simiti, sijui na nini, unacheki. But angekuwa na do vitu tu roho safi. Unacheki kitu kama hii inaitwa nini, SHA, inasemekana iko inafaa kucost on the higher side like 13 billion, but it's costing 104, so 91 billion inaenda kwa private pockets. Look at all that. How much can you do with 91 billion? Try imagine angetumia SHA 13 billion, alafu move something else, another, 'cause 91 ukidivide, that's 713 billions. Hii 713 billions unajua unaweza nazo nini? Unaweza turn Kenyatta House into state of the art, sindio? Nyanza General Rasia unaweza turn into state of the art. So you can do all these things. So I think with TZ imekuwa ni kichwa, na a lot of these developments zimekuja after Magufuli, 'cause mi nakumbuka nilikuwa nishaendaga TZ time ya akina Kikwete. Nilifly in through your airport. I was not impressed. Otherwise I would have been, ningekuja hapa niseme niko impressed. So that means hizi machanges zote zimehappen kwa hiyo airport zimehappen time ya Magufuli. Na Magufuli was president for only 5 years. It shows you how much a president who's serious can do in 5 years.
But I think pia some positions, unajua kuna zile zinahitaji matechnocrats, eh?
Yeah.
Zile za matechnocrats ndo lazima ikuwe ni mtu yuko na hiyo na pia experience ya hiyo job, unaona, ndo zita move forward. But how they do it, how you bring everybody around to the table, mtule anaweza fanya hiyo job, ana experience, ana capacity yake pia iko at a certain level ya kudeliver, unaona, inakuwa poa, 'cause otherwise jo tusoga kwa shimo ingine mali tuko na watu wako so much highly educated, but delivery yao iko chini, unaona.
Yes.
So unashindwa hesabu inaendaje.
Understand.
Unakumbuka kaa nani wakihound Sonko kutoka kwa office, na Sonko alikuwa to us, Sonko alikuwa anapeleka Nairobi on the right path, unaona, but wakamhound out of office nini. Na ukicompare na alido much better than Kidero, na Kidero alikuwa even much more educated, having also na experience and all. So sijui ni nini, I think pia roho ya mtu ya kufanya job matter na determination ya mtu.
Yes.
Very true.
Kulikuwa na story sad sana, eh? So hii ilikuwa ni kindly repost, justice for Ruby Zawadi Ndavi. Then ikakuwa on Sunday, May 25th, Ruby Zawadi Ndavi, a 15-year-old Form 2 student at Mary Hill Girls High School, lost her life due to gross negligence by the school administration. Sikia hivi. Ruby was crushed under the wheels of her own school bus, a bus with faulty brakes, which the administration knew was in poor condition and had reportedly received multiple warnings about. The driver, said to be retired and unfit for duty, failed to properly secure the vehicle after parking. As students were walking away, the bus, due to its faulty brakes, began to go downhill and hit them from behind.
Ruby was ran over by the rear wheel and died on the spot. Among the students who sustained injuries was Ruth, who was thrown at the bonnet. The administration has since refused to take responsibility, allegedly calling Ruby's death God's will. But this was not an act of God. This was avoidable. This was negligence. So, ukisikia story kai, God's will.
Mwaf, number one, tunapelekaga watoi wetu chuo, they get an education, wakam warudi home. We don't take our kids to die in school. Immediately mtoi wako umemhandover kwa shule, una expect the same duty of care ile unampatia home ndapatiwe shule.
Yes.
Meaning the way ulimdrop shule unharmed ndo unafaa umpick unharmed.
Yes.
But tena hii akisha pass, shule ichukui responsibility, wanza kuclaim it's an God's will.
God's will.
How is it God's will? How? Unajua pia kuna vitu ukiambia mzazi hiyo ni kuchukua mzazi ufala.
Yes.
Unaona, how do you tell somebody whose child has died it's God's will? Na amedie juu ya negligence, si an act of nature, sijui mvua, flooding, which kakuta kila mtu off guard nini. Hii ni gari ilifanya mistakes, ilifanywa, haikupakiwa properly and all that, na ikaua mtoi, 15-year-old girl with a future, ndio life, hata janza life. Unaona, bado yuko chuo, life yake. So unaenda kuambia parents, hata mzazi yuko so traumatized, yali drop mtoi and expect midterm akuje, so ni body wanaenda kuchukua, alafu namwambia it's the will of God. Seriously? Yeah. Zingine pia ndo kwambia, saa zingine watu tumia Mungu vibaya. God mali yuko waga ashamed of humans.
Yeah.
Watu tumia Mungu vibaya sana.
Mi hii story vile nilisikia, ili go back to kuna kitu moja ile musemaga, tuna need kuredefine pia education and how important it is ikicome to education versus someone's kid's life in the 21st century. Illiteracy ya saa hizi si illiteracy ya kitambo, unajua hivyo? Illiteracy ya kitambo ilikuwaga hauwezi soma, ulikuwa like very blind in this world. Saizi watu hii, they can read, they can write, and a lot of them can do basic mathematics. Kama itabidi ndio mtoi wangu ago from basic mathematics to advanced mathematics, lazima umdedishe ama umput at risk. Afadhali umrudishe home, wacha akamtu akiwa semi illiterate. Lakini 'cause una understand, like mtoi kutakuwaje na bus iko na faulty brakes? That's number one kwa chuo. Alafu iko the same school iko na places zile ni downhill, unaelewa? Like school yenyewe ikiwa ni flat, unaweza try kujustify useme ikiwa ni flat, tukishaiweka, tukishaistop, haitaanza kumove peke yake, si ndio? But the fact that ilikuwa imeslant in any way inamaanisha at any point gravity inaweza baki imetumika. Alafu unapata gati hizi chuo mtoi dedi, alafu they are very secretive. Unajua ambiagi parents immediately, wanakuwaga secretive wakitry kucome up na plan.
Cover up, yeah.
Yeah, alafu hakunaga financial consequences to the schools. The schools just continue. So a lot of people have lost kids at school. Kuna, I think one of the stories nilionaga kwa, ilikuwa ni channel ya Lynn Ngugi, ilikuwa juu yule mtoi alikuwa alichapwa akiwa chuo, dem tu akaenda pamededi, nacheki. So kumekuwa na hizi stori za watoi kupelekwa boarding na harudi home, wanapelekwa boarding na harudi, alafu kunaga enough public outrage, inakuwaga like this is part of the society. Alafu mi huangaliaga everything like it's connected. The same level of nonsense tuna allow happen in schools is what we allow to happen in the society. It's what we allow to happen in our politics. Everything has to be taken seriously. Ulicheki ile story ya mtoi alidedi Kiambu? Ikuwa inasemekana ati ni juma ma doctors walikuwa wamestrike, unajua hivyo?
Oh, yeah.
So wamestrike, unaona mtoi life yake bila wewe kuwork atadedi. You have to do the emergency situations. Unajua madoctors strike worldwide, but kuna kuwaga na ile the first thing a doctor hufanyaga ni kupreserve life.
To preserve, yeah.
That's why hata kwa plane, ndege ikiwa huko 30 whatever feet, alafu mtu anza kuhave emergency, nakuaga, "Is there any doctor here?" Huyo doctor atalipwa, but ata step up asave life, alafu ache aishi hapo. Na utapata ni wale madoctors wa akiingianga kwa theatre analipwa hata $10,000, $15,000 an hour, unajua hivyo?
Actually,
Kuna hao madoctors, but utapata ile time ni preserve life.
yeah.
Waliacha mtoi akakufa tu hivyo. The same thing, machuo zinacha watoi wanakufa tu hivyo. Like hatu value life, ni kufa tu, kufa tu, yeah.
Tu hizo stories zimekuwa mob za machuo.
Unasikia mwingine mtoi alipigwa, unasikia wengine mtoi sijui alianza alikula alafu akaambiwa pige 10 laps kwa grao.
Yeah. Yeah, nakumbuka ule akapatiwa rice akabaki amechoke tu.
Kuna tu vitu ndo nakwambia, brother, umeongea about education, ndo nakwambia there is something fundamentally wrong.
Yeah.
I think tunafaa to focus more on critical thinking, unaona? Na and I think CBC pia ina try ku bring out hiyo. We bring out people who can think. When you think out something, you can even do it better na sana zile qualification uko nazo. But thinking, you think, dunia imetengenezwa na thinkers.
Yes.
Thinkers, watu walikuwa wanaangalia kitu wanaanza kuifikiria, ah, ikiwa hii na hii inakuaje? I believe kitambo au kina maphilosophers wa kitambo, watu walitengeneza hizi vitu kwa amazed mpaka leo hatuwezi tengeneza. Shionaga ile example inaonyeshwa barabara zingine za UK ziko without a pothole to date, na zikiangaliwa zilijengwa sijui century gani, but sahii watu wanatengeneza mahighway, after 8 months trrr, repair trrr. Unaona? 'Cause wale watu walikuwa na think out vitu, unafikiria hii itakuwaje, and then you think hata uko mbele. That's why kitu ina last longer. But saa hii yetu tuna think sijui ni nini. Walimu, teachers, they don't think.
Yes.
Mtoi unamfanyisha shughuli haezi fanya. Wengine hata class mtoi anaambia mwalimu, "Please nieke nikae pale bala hapa," instead of mwalimu kumuuliza ni problem pale ni gani, mwalimu utakaa hapo. So mtu anakaa hapo, maybe uko uncomfortable na deskmate wake, maybe ni kuona aoni poa ama asikii vizuri akiwa position, then mtu anaenda hapo low self esteem, performance inaenda and all that.
Yeah. Yes.
So tunakuwa ni country we don't want to think. Tunataka tu tufanye vitu na kifua, kina huyo chief housing officer wa Nairobi, kufanya tu vitu na kifua, in total not thinking.
Yeah, najua hizo jinga. Yeah.
We need to think things over.
Vile umesema hiyo story imeniremind last week, hiyo time nikitoka nilikuwa nimeishia masai za Malindi, na nikirudi kulikuwa na mtoi fulani mwalalo, and according to me alikuwa autistic, but not just autistic, wale ma autistic non-verbal, si ndio? So vile tu tuliingia kwa plane, kuna time alikuwa amekaa, anakaa chini hivi, alafu nasikia iko ana make noise, alafu anagonga kiti, alafu nachiki iko na madhake anatry kumcalm down, madhake anamcalm down. So kuna time vile tulifika huko juu, at some point alianza kumake so much noise, alafu nakumbuka mtoi wangu akiturn ananiuliza like, "Ah, kwa nini ana make so much noise?" Nikamwambia, "You just put on your headphones." Nikamdanganya like, 'cause the ears, nikamdanganya tu like his ears are blocked and he's feeling pain, so that's why he's doing that.
Block now.
But I could clearly see that the kid is autistic. Nikaanza kufikiria juu ya autism time yetu, watu walikuwa autistic time yetu walifanyiwa nini wakiwa chuo? Kusikumbuka ukiwa autistic inakuwaga hizo, unaweza scream from nowhere, unaweza kuwa easily irritable, unaweza shindwa kuongea, unachiki vile uendaga kwa kona wanadu. But unakumbuka zito, "Oh, mtoto ni kichwa ngumu, mpige." Unajua hizo pumbavu za from. So it's like, imagine that's the same attitude. These are teachers. As a teacher unafaa, kuna kitu moja ile, kuna raya fulani mfurahiaga sana inaitwa Neil deGrasse Tyson, alisema there's something wrong with education 'cause kids are never happy to go to school. Schools hazifai kuwa tu ni discipline and living life in a certain way. Zinafaa kuwa zina kugive education, and education has to have this bigger picture where unajua lazima ikuwe full in some way. I don't know how to kuidescribe, but chuo zetu inakuaga enda pale, follow rules. Ukiambiwa jump, jump, usitry kuuliza maswali. Ukiambiwa do hivi, do hivi. Ukienda kwa class CRE ufundishwe creationism, earth ilikuwa created in 6 days, answer the questions, get A in CRE. Then ingia kwa science class uambiwe no evolution, get an A. Usiulize kwa nini inanifundisha hii na hii ingine inanifundisha hii, why is this coming from? Ah, we ni mtoto ni kichwa ngumu, unaleta hii ujinga, let's call your parents, paro nakuja tupige wewe. Kuna ile nani niko ni, I think ni Muki ako anapatia ile story ati unachapwa hapo combination fulani na paro na nini huko nyon liech kanyaga yani nyononger kanyaga ni kanyaga lizard. Unachiki, like it should not be like that. And this is how tuna introduce watoi to the world.
Alafu we understand, like eventually we worry why, ama we nini, we wonder why we end up with the Cherargeis of this world, unajua? Yeah.
True. Ndo hiyo unaambiwa patia watu space. That's why unaona Gen Zs, hiyo generation ingine, they're slightly different. Cause hao shule wampatiwa both school na home, wampatiwa space ya kuthink, to be critical thinkers. Ndio ndo kitu inawasaidia. Ukimwambia hii, I think hata daughter wako iko na the same. Ukimwambia fanye kitu anakuuliza mbona. We mbona unaniuliza mua hiyo kitu na daughter wangu.
Yes.
Unamwambia fanye kitu anakuuliza mbona, unashindwa.
Yeah, ureactaje?
Unaambia wewe unaniuliza mbona, si mimi nimekuambia ufanye. Akwambia mbona nifanye hii.
Alafu sisi mabuda au take advantage 'cause wanajuaga tu hao ni ka soft spot jawai.
Then alafu inaleta, then unakaa, unashindwa, huyu maswali zote ni za nini? But then I realize the same thing, hiyo attitude, personality ndo unataka go now kwa world.
Yeah.
Ndo hata kuwa taken advantage of, hata kuwa anaonyesha vulnerabilities, hata kuwa tu ni yes person. We go this way, yes. We go do this, do this, yes. Uko kwa ka box. Uwezi, that's why unasikia ati mtu anaambiwa umezaliwa, enda shule, pita mtihani, ukishapita mtihani, enda high school, pita mtihani kabisa, enda university, pita, pata kazi, fanya kazi.
'Cause hata hiyo mtoi.
So then unaoa, ukishaoa watoto, watoto, then unazeeka, una dedi. What was your purpose in life? What, ni nini haswa?
Yeah.
Hatukuzaliwa tuende through hizo steps.
Steps ni tuna living life in a very linear way.
Linear way, yeah.
Alafu tukipata the so called disruptors, wase wame disrupt kidogo, inakuwa like, ah, msee nini unafundisha nini watu, unajua hizo ujinga.
Exactly.
'Cause mi kitu moja nimekuwa nikisema, in 2025 Kenyan education iko worth dying for. At some point maybe ilikuwa worth dying for, but saa hizi, considering that tutatoka hiyo chuo na you'll have to self-employ yourself unless you're a doctor, lawyer, engineer. As in doctor, lawyer, because engineer you can employ yourself. Unless wewe ni doctor ama lawyer, you'll have to employ yourself, najua hivyo hakuna jobs hapa nje. So kwa nini wacha ni skip hizi steps zote? If I can do, tuseme ni msee anafanya film, if I can do graphic design, let me do graphic design. Nakumbuka hata nini, sijua nephew ndio waga do hizi stories za like editing, eh? Ngine yuko nataka kwenda uni kustudy kitu, nakumbuka nikimuuliza, unaenda kudu kustenda ufundishwe, alafu you'll have to come back here na utafundishwa na msee fulani atakam hapo kukufundisha na zile kompyuta ziko na matako kubwa iko. Now you see, you insert the floppy disk and then after the floppy disk, that's when you start editing. Tulishatoka hapo jo. University ni YouTube, enda ujifundishe. Kuna zile vitu kama unaweza jifundisha we mwenyewe, jifundishe. Na with that same attitude, if we let the teachers know that mtoi wangu afadhali ya fail, lakini if the kid is feeling unwell, let me know. Ka unafikiria na fake, hiyo ni yako. You just let me know.
Ni yako, Let me know. Hey, just inform me.
Yes, yeah, usikuwe secretive, just let me know.
Exactly.
Kama ana fake, let me know.
'Cause mtu akimiss class atakuambia.
Yes.
So mtu akisema sikii poa, ina take tu only a shilling kutuma message kusema, hey, nani, can you please call me back?
Yeah.
Hata kuna gaule si hizo maboarding mob na infirmary mali mtu anaenda, najua ya Starehe ilikuwa more of a hospital.
Yes.
But najua hizi shule mob, ilikuwa top notch.
Ilikuwa tu clinic, ilikuwa si hospital. Ilikuwa top notch, lakini clinic.
Hata staff walikuwa nenda hapo. Naijua, sasa mimi nilikuwa na sneak in hapo napewa kapanadol. So but hizi high school mob ziko na infirmary. So huyo ndo anapatia teacher report. Anamwambia okay, this one ni kai fever nini. Then immediately teacher ana inform parent. So parent anakuwa already anajua mtoto yuko poa, na the next day ama same day anaweza travel shule ndaone kama ni kitu ina need kuescalatiwa ama ibaki hapo. With that inatoa pia mtoi kwa responsibility from the school now to the actual person who's responsible, mzazi. So anything, kuna ingine nili mtoi mzazi aliitwa when mtoi asha collapse shule sijui how many times.
Yeah, kuna kuwa na hizo.
By the time wanafikisha mtoi hosi, mzazi ameenda, mtoi amededi.
Hata kuna wengine mtoi, kuna mtoi, I think, nilicheki pia, I think ili happen because tulibonga juu yake kwa podcast, alikuwa msick, afu I think akaachiliwa.
Unaambiwa huyu alidedi kitambo.
By time aliachiliwa ende home, alikufa njiani, hakufika kule alikuwa naenda. Nacheki, that's how irresponsible these schools are, and they don't care. Nacheki, they don't care because wanajua there's not going to be any consequences there. Everyone is going to keep their jobs.
It's not going to be treated as a criminal offense. And this is the reason musemaga ile siku tutaamua kunyorosha Kenya, a lot of people who are criminals will be surprised that they are criminals. Unajua hivyo?
True.
'Cause vitu kama hii ni criminal negligence. Unajua itakuwa like, ah, mi si criminal just 'cause sikupeleka hosi, mi si criminal just 'cause nilimuignore, mi si criminal. Ina hiyo criminal negligence, kuna hizo like level fulani ile unafanya vitu zinakuwa nini.
Negligence, huh?
But tukimalizia, kulikuwa na hii historia: Standard Group journalists denied access to State House, where they were scheduled to cover a joint briefing by Presidents Natasha Pirc Musar from Slovenia na William Ruto. So Standard wameambiwa saizi wakitaka nini waishie huko jo. Unafeel aje? Is it fair for Standard?
No, I think it's totally unfair. Unajua, the media is the fourth estate, unajua. So after executive, legislature, judiciary, media ilikuwa Christian the fourth estate. Na ni jina ilikam kitambo, unaona. So wanafaa waenjoy so many freedoms and liberties wakido job yao, ndo weze patiana the picture of how things are. But just because wana kucriticize doesn't mean so unafaa waban. We do hapo ndo we get it wrong pia as a country, eh? Sale ukiona tu mtu anakukriticize kidogo unamwekea ukuta. I mean, inaonyesha pia kitu amekuwa akiongea about wewe basi ni ukwe. Mkubalia akuje.
Yes.
Trump hufanyia kitu very well, eh? Yeye kuja amewakubalia, hajaiban mtu yoyote, but anakucall out. Unaona, anako, we media house gani? Iko nini? Nyinyi ndo wale mnasema gendeni mkaji. Asha kuingilia.
Yeah, nyinyi ni wajinga.
Already guard yako iko
You are not intelligent enough to be a journalist. Najua hizo majinga zake.
exactly.
Yeah.
Unasema tu, anasema, but amekuacha hapo. But sasa kuitoa, kuna unajua ma media house pia ni wanawako getting the news as it is, eh? So sasa ile wanapata wanafanya features, they dig deeper into the story. Na whatever comes out, comes out. Kama vitu ziko wrong somewhere na they're calling them out, let it be. Wache ikuwe hivyo.
Alafu ile jinsi vitu zinafanya watu wanaenda hapo wakichukia the president. This does not endear you to the people. This tells the people that you don't believe in media freedom, sindio? Si unajua si tulichujwa kwa hiyo State House group, unajua hivyo iko nini? Sikia ni yeah, jo, tulienda pale John, nikapata John ishatolewa jo, alafu nikatolewa, boy fulani hapo inaitwa Vinti akatolewa.
Siku ile ingine ulisema uliamka asubuhi ugua exit.
Hii raya yetu, tuacha tusimtaje majina, bado iko hapo imejificha, hata iongeagi. Ametulia tu. Kwa anajua hata aki clear throat itakuwa, "What did you just say? Iko nini? You're out." And with that, it does not make you like the fact hiyo account ya president pia mi waga imeni block. Ukiangalia hizo vitu zote, it just shows how petty you are. You're the president of a country. Wacha Standard wakuja hapo na hizo headlines zao mbaya. Inakuwaga the greatest revenge, inakuwaga ni success is the best revenge, yes? So revenge on nini, everything that wame criticize, make it successful.
Yeah.
Yeah, mpaka wao wenyewe wague pale wako like, "Damn, enyewe tunachoma picha."
In fact kaa ni mimi, every time wakikam wanaongelea about vitu negative zimehappen, mi naweza kuwa nawaambia tu, have you reported on this and this and this? 'Cause wataicapture.
Yes.
Saa zingine siko live, so watu wataisikia. So kama wana claim sijui area fulani kitu imeharibika au kitu fulani, mi ndo waambia tu, have you seen the developments of the road to Modogashe? Are you seeing how the progress is? Have you seen the airport?
Yes.
Have you seen the new houses? Itakuwaga tu ni kuwauliza tu au unaitan. Wakikuuliza swali, waulize swali ile si lazima wajibu. A rhetorical question. Unawachana question mark and then unaendelea. That means watakuwa always, hautakuwa unajeka on the defensive, utakuwa on the offense.
Yes.
So unauliza question, have you seen, have you heard what we are doing with the kazi kwa vijana? Have you heard? Mmesikia? Mbona mjasikia? Hivyo tu, just asking them, always, always ask a question.
Yeah.
Ina leave mtu kwanza off guard, alafu then unaingilia mambo ingine. Don't ban them.
Yeah, but
Okay, let them come in. Cause so election ina come, and you'll need them.
Yes.
Utawa need whether wanaku for criticism ama wanaku praise, You'll need them because at your time visibility ndio itakuwa the most important thing.
Ku criticize.
And this is a huge media house, with the radio, TV and newspaper.
Yeah.
You'll need every opportunity ya every publicity.
Yes.
Don't ban them.
Yeah.
Wakaribishe, waite hata wakunywe chai na zile samosa tamu tamu za State House, chai tamu, samosa, waite wakunywe, feast. Then ask them questions. Why are you not reporting on this and this and this?
Yeah.
Hivyo tu. That's how una disarm mtu.
Yeah, I think hata kuna kitu yote naweza add hapo jo. But yeah, mkiamua you want to go down as the most unpopular regime, keep making these unpopular decisions. Najua hii kututishia, oh, tutachange constitution, kwendeni huko, mtatoka tu. Najua hizi wamekuwa wakitutolea hizi za ovyo that we are going to ban this, we are going to amend the constitution, we are going to, kwendeni huko jo. But Robo, asante jo.
Yeah.
Nakoni
I mean, niko anytime, ni vile si unajua tu mambo yangu ya barabara.
Yeah, najua nakuonaga si huko Isiolo. Hata majuzi tulikuwa na dem fulani hapa alikuwa anadua film project in Isiolo.
Yeah.
I had to ask her, okay, what's your episode utaona? Nilimuuliza, do you know Robo? Nikasema like, paths zenyu hazija cross. Kaambia raia uishi tu Isiolo jo.
Yamwambia come to cross paths.
That's your second. Yeah?
Isiolo, Garissa, hizo maeneo unajua hardship areas. We soften them.
So hii wiki unaenda?
Hii wiki kwa area za Garissa kiasi.
Yeah.
Kuna time pia naenda nice areas.
Oh.
But hizo areas wagi mbaya, ni vile tu saa zingine leaders wa huko pia wanachoma, but hizo area poa poa. Job na do ni vile siwezi ongelea kwa saa hii, but ni shughuli poa pia.
Hakuna, wacha niambie tu wasejo.
Kusaidia hizo communities, country yetu. Yeah.
The keyword Robo ametumia hapo ni community. Hakuna job msa anadu. Ame re-enroll back to college.
Yeah.
Anaenda kwa Community Concern Training Institute.
Inaitwaje?